Ebana, I'm King Genius. Leo ninakufundisha dawa wewe ambaye unasumbuliwa na mwili uchovu, unasumbuliwa na uzito wa mwili, unasumbuliwa vitu kutembea katika mwili, unasumbuliwa na miguu na mikono ganzi. Hii ni dawa ninayokufundisha na hujawahi kufundishwa, na ndiyo dawa pekee ambayo ni simple, wewe utajitibia. Ninafundisha dawa simple kwa sababu siri ni wanyama na mimea. Ukijua siri hizi hautoumwa hata malazi ovyo. Angalia ili ua kwako lipo. Mimi nikikwambia jina langu litakuumiza kichwa. Ili ua huwa linaota matunda ya njano, na nikiangalia hapa nakumbuka katika shamba langu kama nilikuwa nalo kubwa. Nikiongea hivyo kubwa lile lilikuwa wapi? Liko kule, lakini nitatolea mfano. Ili ua au huu mti una siri kubwa sana. Huu mti ili ua linatibu magonjwa 75,500. Sawa, magonjwa 75,500, 75,500. Ili wewe una ganzi, mwili wako vitu vinatembea, na kufundisha mimi ni simple. Tafuta mafuta ya mzaituni au mafuta ya nazi. Nisikilize kwa makini. Ili ua huwa ina vitunda, vile vitunda vikiota vinakuwaga ndani vinakaa magolori. Sasa cha msingi, chukua ile gamba ya juu, isage, weka chumvi ya mawe kidogo, au kama una bahari tia yale maji kidogo, kisha weka na yale mafuta yako ya nazi. Wallahi ninaapa, wallahi ninaapa, ninaapa kwa sababu najua, wallahi nakwambia, paka muda wa kulala utajishangaa. Mimi nakuachia neno utajishangaa. Hemu waonyeshe, waonyeshe. We useme kwamba huu hujui, huu hujui huu. Hata shambani kwako labda kwenye maua ukifanya hivyo unakuwaga unatoa utomvu mweupe huu. Huu hapa huu. Huu hujui huu. Sasa hii ni dawa kiboko kabisa. Na hii nitakuja kuwafundisha siku nyingine kwa mtu yule mwenye mapunye. Hii nitakuja kuwafundisha siku nyingine kwa mtu ambaye yeye ngozi yake inakuwa inasumbua, inatoka kama ukurutu. Siku nitakuja kuwaonyesha au kuwafundisha mchanganyiko huu kwa mtu ambaye mwenye kipara au walaza, nywele hazioti zinaota kwa kuachana nafasi. Lakini pia hii nitakuja kuwafundisha dada zangu wale warembo mnaopenda urembo. Hii ni kiboko. Leo tuwasaidie hawa vitu kutembea, ganzi pamoja na kusikia vitu vinatembea katika mwili. Hii ni kiboko, fuatilia.